Ni biashara wanaotekeleza gizani, na hii ndio kauli ya meya wa baraza la jiji la Nairobi, George Aladwa.
Tumekubaliana kwa wale wanafanya biashara hizo, wanaume kwa wanawake, kwa sababu wako katika hizo vikundi viwili, ya kwamba watatengewa mahali ambao wanaweza fanyia hizo biashara zao.
Matamshi yake ni yale ya kupendekeza kuhalalishwa kwa ukahaba katikati mwa jiji, hapo akizungumzia hata mpango wa kuhalalishwa kwa makakapoa. Na tunapomuuliza katibu wa baraza la jiji kuhusiana na kauli hii ya baraza la jiji ya kutoa heshima kwa makahaba, amekuwa mtetezi wa meya.
Nasema hamkumuelewa. Nyinyi mlichukua maneno mkaweka upside down. Mstahiki hakusema hayo. Wewe nionyeshe pale Mstahiki aliongea vile unaniambia. Mstahiki hakuongea hivyo.
Sio sisi tuliosema, tega sikio tena.
Tumekubaliana kwa wale wanafanya biashara hizo, wanaume kwa wanawake, kwa sababu wako katika hizo vikundi viwili, ya kwamba watatengewa mahali ambao wanaweza fanyia hizo biashara zao.
Na Mstahiki, mtu ambaye anamcha Mungu, mtu ambaye anapenda Mungu, mtu ambaye anaenda kanisani kila Jumapili, unafikiri ataongea mambo ambayo haeleweki? Kwa hivyo nyinyi nafikiri hamkumuelewa.
Na katika taswira ya matamshi ya meya, hapa ni karibu na eneo la posta, eneo ambalo watu wameruhusiwa kuvuta sigara. Makahaba na makakapoa watakuwa sasa na eneo kama hili la kuuza ngono, iwapo usemi huo wa meya utakubaliwa, kumaanisha watakuwa na eneo la kujianika na kuendeleza biashara yao wazi wazi. Huenda hawatasubiri giza kuingia tena, na iwapo watapata wateja mchana ni swala lingine. Tunapoangalia sheria kifungu cha 145 na 146 ni kuwa ukahaba ni kinyume cha sheria. Hiyo ndiyo sheria itakayovunjwa. Purity Mwambia, KTN Leo, Nairobi.